Wa Global TV tupo katika viwanja vya Karimjee ambapo ni katika uzinduzi wa dawati la jinsia kwa jeshi la magereza, ambapo mgeni rasmi katika shughuli hii ni Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu. Lakini mtazamaji, usiache kufuatilia matangazo haya kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook tunatumia Global Publishers, lakini Twitter tunatumia Global Habari. Lakini usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kati ya watu milioni 1 wanaitazama Global TV. Mimi naitwa Anna Mbawala.
Yetu pia kuzinduliwa leo kwa dawati hili la jinsia, lakini pia kwa mtandao huu pia utaweza kuhakikisha kwamba mipango na bajeti zetu za jeshi la magereza linakuwa pia na mrengo wa kijinsia. Na tumefanya jitihada kama Tanzania za kuhakikisha kwamba tunafikia usawa wa jinsia kama ilivyoamuliwa katika ngazi za kimataifa. Na sisi baada ya kutoka kwenye mkutano wa 4 wa dunia wa wanawake uliofanyika Beijing 1995, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imefanya kazi kubwa katika maeneo mbalimbali, hasa katika kuhakikisha ushiriki wa wanawake katika uongozi na ngazi za maamuzi, kuondoa umaskini na uwezeshaji wa wanawake kiuchumi, masuala ya elimu, masuala ya mafunzo na ajira, lakini pia kujenga uwezo wa sheria kwa wanawake na kutokomeza ukatili wa kijinsia na uingizaji wa masuala ya jinsia katika taasisi, mipango, sera, mikakati, miongozo, program na bajeti za Tanzania, za taasisi mbalimbali. Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nchi yetu pia imeendelea kuweka mkazo katika kuhakikisha kwamba usawa wa kijinsia unafikiwa katika sekta na nyanja mbalimbali kwa kuchukua hatua mbalimbali. Tunayo sera ya maendeleo ya wanawake na jinsia ambayo ndiyo inasimamia utekelezaji wa mipango yote ya jinsia katika nchi yetu, lakini pia tunaandaa mikakati mbalimbali kwa ajili ya kuweka mazingira mwafaka ya kutekeleza sera ya maendeleo ya wanawake na jinsia, na pamoja na kuhakikisha kwamba masuala ya jinsia yanaingizwa katika wizara, idara na wakala za serikali, mamlaka za serikali za mitaa, sekretarieti za mikoa, asasi za kiraia, sekta binafsi na wadau wa maendeleo.
Kitendo cha kuweza kufikiria kufanya mambo kama haya leo, dhamira yake ni kuongeza uwakilishi wa wanawake wenye sifa, vigezo na uwezo, sio tu mwanamke, kama ilivyokuwa si tu mwanamume, katika nafasi mbalimbali za ngazi za utendaji na maamuzi. Ni imani yangu kwamba changamoto zinazohusiana na masuala ya jinsia sasa zimepatiwa ufumbuzi kwa kuanzisha dawati la jinsia ndani ya jeshi, na ni wajibu wa uongozi wa jeshi sasa kulisaidia dawati hili ili liweze kutekeleza wajibu wake ipasavyo. Sisi Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kwa upande wetu tutatoa ushirikiano kwa kadri ambavyo itahitajika ili kuhakikisha kwamba dawati hili liko imara wakati wote, sambamba na mtandao wa wanawake kwa maslahi mapana ya jinsia zote na kwa ujumla wake. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa upande wa sera kuhusu haki na ulinzi wa mtoto, tutahakikisha kwamba zinafanyika jitihada za kutoa elimu zaidi kwa maafisa na askari ili kuwapa uelewa mpana waweze kuzingatia sheria, kanuni na miongozo kuhusu haki na ulinzi wa watoto ambao wanakuwepo magerezani. Kwa upande mwingine, tutaongeza nguvu katika kuhamasisha wadau mbalimbali wa masuala ya mtoto ili waweze kushirikiana na jeshi la magereza katika kutafuta ufumbuzi wa changamoto ambazo zinajitokeza pindi watoto wanapolazimika kuhifadhiwa magerezani kwa usalama wao. Na katika hili, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa rasmi, mimi nakushukuru sana. Umekuwa ukiniokoa mara nyingi pale bungeni ninapokuwa nauliza maswali ya bunge kuhusiana na watoto kukaa magerezani, mara zote umekuwa ukisimama na kutuletea ufafanuzi, na tunapongeza jitihada za wizara yako.
Mtazamaji wa Global TV, kama ambavyo umeweza kuona katika swala zima la ufunguzi wa dawati la jinsia mahali hapa katika viwanja vya Karimjee, lakini pia Waziri wa Afya ameweza kukagua na mabanda ambayo yana bidhaa zinazotengenezwa na jeshi la magereza, lakini pia ameweza kuonesha mchango wake kwa kununua baadhi ya bidhaa hizo kama ambavyo umeweza kujionea. Nikushukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook tunatumia Global Publishers, lakini Twitter tunatumia Global Habari. Mimi naitwa Anna Mbawala, lakini nyuma ya kamera nipo na Esther Msofe.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona yuko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu. Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.